Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, hapa nakuletea Bill Gates. Hili ni ngoma ambalo Rayvanny anataka kulidondosha na tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutupa taarifa hiyo na kusema kwamba katika siku za hivi karibuni atakuja kudondosha goma hilo ambalo inaenda kwa jina la Bill Gates. Sasa Bill Gates wengi tunafahamu kama alikuwa ni tajiri wa kwanza hapa duniani, yani mwanadamu wa kwanza kuwa tajiri namba moja, na tunaona sasa hivi nasema goma hili ni kwa wale ambao ni mabili Gates ambao ni wapambanaji na anataka kutoa goma hilo sasa. Sasa Rayvanny naenda moja kwa moja kwenye peji yake, ni kwamba ameweza kusema kwamba kuna kitu ambacho wanakuja kukidondosha. Sasa ngoma hii ni kwa jina la Bill Gates, akaandika kwamba hii ngoma ni special ya washikaji wote ambao ni mabili Gates. Akasema nani akae humu kwenye hili goma au ni uwe mwenyewe? Afu akamtaji pale Soundboy TZ, huyu ni producer katika Miracle Beats. Na huyu jamani hatari sana, ametengeneza magoma kibao sana, hata nyimbo fulani za Flower katika albamu ya Rayvanny, katengeneza nyimbo ya Only You, katengeneza ngoma kibao. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna vitu vikubwa vinakuja. Huyu Soundboy Beat, Soundboy TZ anajua sana, au sio? Sasa basi ngoja nikusomee maoni mbalimbali ya watu ambao wanaweza kujitokeza. Mmoja akaja akaandika kwamba huyu ni Estukizi, akaandika Soundboy underscore TZ, akaweka fire ni hatari, au sio? Mwingine akasema kwamba zombi mbuzi anakaa humo kabisa, embu waza kwa nguvu kwamba mbuzi inabidi akae humo. Sasa sijui mbuzi ni nani. Baba Levo akacheka. Baba Levo tujue anacheka nini? Lakini hapa watu wakaja kureply kwenye comment ya Baba Levo na tunaona ameandika kwamba wananchi chao wametoka kucheza kamari, utamwamsha Ruby. Mwingine anasema kwamba jamaa kumbe ni mweka mikeka. Haya, mwingine anasema kwamba oya Baba Levo mwambie Rayvanny mpige collab, mbona kama vile unafaa hapo. Kwamba inawezekana katika collab anafaa sana Baba Levo. Mwingine anasema kwamba mzee wa kuku, yani Diamond anasema kwamba mzee wa kuku. Kwa hiyo hapo maana yake ni kwamba anajaribu kusema kwamba anaingia hapo ni sijajua ni nani. Sasa mwingine anasema muweke Lion Diamond. Kwa wengine wanasema kwamba waweze kumweka Simba, Simba ambaye ni Diamond. Anasema Diamond tena anapenda bata pia, kuku ila chibu. Mwingine anasema kwamba biti ya Maboko nyimbo mbaya, msubirini Bakhresa muone kazi. Manake hii ni biti ya Maboko. Kwa hiyo ni kama kalisampo biti kwenye ngoma yake mwenyewe. Mwingine anasema ngoma kali sana. Mwingine anasema kwamba wewe umefuata nini hapa? Mwingine akasema kwamba uzuri zote zake unawashwa nini tena? Haya, huyu ni Abi Kubanga ambaye ni shabiki mkubwa wa Harmonize. Haya, mwingine akaandika goma la kuishi nalo Bill Gates, au sio? Bill Gates, au sio? Kwamba ni goma la kuishi nalo. Mwingine anasema kwamba kaka Soundboy, naomba mshawishi Rayvanny amweke Diamond kwenye hili goma, wataua sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anamshawishi pengine Rayvanny amshawishi Diamond aingie humo ndani. Mwingine akaandika woza Rayvanny, watajua hawajui sisi ndio tumeshaachia. Sasa neno lingine siwezi kulizungumza. Mwingine akaandika kwamba wazee wengine bwana mnaforce ujana na umri umeshawakata. Mwingine anasema kwamba mimi I say haya. Mmoja anasema kwamba Rayvanny umepaniki sana chalia wangu, hatukuelewi si unaimba nini, hata kama ni aje na wewe si Mwaisa piga kama nyonyoma inalipa sana, au sio? Haya bwana, kwa maana yake ni kwamba kama vipi aweze kumweka nyonyoma, au sio? Mmoja sema sasa kapaniki wapi? Au na msongo wa mawazo wewe. Mwingine akaandika kwamba sema tu watu wengine mnalazimisha sana kutukana. Mwingine akaandika kwamba kaandika acha ujinga, this is Vanny Boy na bado wa moto, wewe umetoka Makande Gang, endelea kutushobokea tutakuvisha shela, au sio? Haya, mwingine akaandika kwamba wananchi umeshaishiwa wewe, huna lolote.
Akituma maoni ya dharau na kejeli kwa Rayvanny kwamba ameishiwa, hana lolote, na mashabiki wakasema kwamba hauna lolote naye pia. Mwingine sema kwamba nenda class kwanza jifunze kusoma na kuandika ndio uje comment, kuandika ujui. Mwingine katika kwamba boya wewe sema kama unamchukia achana naye, usipige kelele, music pesa. Haya, mwingine andika kwamba ila kuna watu ni mapopo, mimi nikajua nitakuwa wa kwanza comment. Kwa hiyo manake ngoma hii iliweza kuwekwa usiku sana, watu walikuwa wamelala, lakini ni mida mibovu kabisa. Na wengine wanasema kwamba mwe hakuna nyimbo Mwaisa. Haya, mwingine anasema kwamba sawa, wacha tumsubiri Bakhresa na yeye atoe goma lake. Au sio? Mwingine anasema kwamba Vanny Boy never disappoint. Vanny Boy nice bro, tunaamini pamoja. Mwingine anasema kwamba humo inabidi awepo Bill Gates na Dangote. Au sio? Unajua kuna sasa hivi jina jipya limeibuka mjini kwamba Harmonize sasa hivi anajiita Bakhresa. Anajiita Bakhresa. Bakhresa ni tajiri, naweza kusema ni tajiri mkubwa sana Tanzania, na anamiliki product mbalimbali za Azam. Sasa huyu Rayvanny ni kama anajaribu kumkejeli Harmonize kujiita Bakhresa. Sasa yeye anasema kwamba anatoa ngoma inaenda kwa jina la Bill Gates. Kwa hiyo sasa Bill Gates means kwamba yeye sasa anataka kupita kwenye kiki, au sio? Kwenye kiki ya Harmonize kujiita Bakhresa. Kwa hiyo sasa hivi anaweza kujiita Bill Gates. Anasema huyu si ndio mlozi wa dunia mzima, mbinguni hautoboi. Mwingine anasema kwamba mume wa Faima shikamoo. Huwa mwenyewe twende mjini. Haya, mwingine akaandika kwamba twende mjini mapema sana. Mwingine anasema kwamba sana mwanangu, ila umeua chui kama chui, au sio? Wengi wameweka hapa fire kweli kweli. Inaonyesha kabisa kwamba watu wameonekana kabisa kufurahi, lakini pia kuchangamka. Mwingine akasema kwamba kwani chui umechafukwa, akacheka. Mwingine akaandika kwamba wewe Ray hamna lolote hapo, nyimbo yenyewe imetuonyesha kidole fulani hivi. Haya bwana. Mwingine akaandika kwamba humu ndugu Rayvanny tulizimisi za hivi. Du basi Baba Levo yeye humo. Mwingine anasema kwamba achia, achia, huna lolote wewe Rayvanny. Mwingine anasema kwamba Rayvanny acha nipite humo, send me the beat. Kwamba anaomba naye pia pengine aingie humo ndani, au sio? Mwingine anasema kwamba haibambi Konde Gang for everybody, Bakhresa on top munahaha. Maana yake ni kwamba Bakhresa ambaye ni Harmonize yupo juu mawinguni. Dondosha maoni yako uniambie goma hili la Bakhresa linaweza likafunika kiki yote, kiki zote za Harmonize. Tukutane kwa habari nyingine ndani ya Mtoto Media.